Kwamba yani forgery katika aina ya utapeli au aina ya ubadhirifu, forgery ndio inaongoza. Robo tatu ni forgery. Sasa forgery,
Forgery kwa Kiswahili ni nini?
Forgery kwa Kiswahili sio ni ulaghai kwa njia ya Ni ulaghai, si ndio?
Ulaghai.
Lakini zaidi ya ulaghai, forgery kwa maana kwamba umechukua document umegushi kama kugushi au sio? Yaani ni forgery kwa kifupi, ndio aina ya wizi unaoongoza kwa takwimu ambayo tumepewa hapa asubuhi ya leo. Financial crimes asilimia 75 kwa zile ambazo zimeandikwa, zile ambazo zimerekodiwa ni kwa staili za ugushi. Yaani mtu unachukua signature ya mtu unaibadilisha inakuwa ya kwako, afu unaingiza hela, unatoa hela, alafu
Hiyo kwa sababu ni pana hiyo, ipo kwenye mambo ya land Ardhi, ipo kwenye mambo ya accounts, benki,
Sana. Yes. Vitu kibao. Mtu
hapo kuna issue ya simu Fedha ambazo zipo ndani ya
hapo sasa mtu anaona hii account mbona haina activity afu na hela kibao ndani, ngoja tufanye mpango. Mpango gani? Hapo sasa
Watu wanaelewana sasa. Wewe hapo mimi nakupa mchongo, utakuwa unatoa milioni 1 every day kupitia ATM card hii nani kupitia account hii hapa. Wewe usiulize maswali mengi, Wewe fanya tu, Kadi hii hapa.
Ndio. Wewe fanya tu. Tutajua mwenyewe tunakutana wapi.
Katika ile milioni 1 ambayo utakuwa unatoa kila siku, ya kwangu 700,000, ya kwako 300,000. Sasa kwa sababu hela hata hujaifanyia kazi haina, yani haujaitolea jasho, Unakubali, lakini watu wanakamatwa.
Unaona poa. Lakini wewe ndio inaonekana Kwenye kamera inaonekana wewe
Kuna dada mmoja
kwenye kamera unaonekana wewe ndio ulikuwa unatoa hizi hela.
Ametoroka nchi, yuko Malawi sasa hivi.
Ya, Lazima kweli?
Seriously.
Of all the places Malawi.
Kaenda kujichimbia huko.
Nchi jirani tu hapa.
Mara ya mwisho ilikuwa yuko huko. Sasa labda kama kesha penya penya.
Saizi adiko South. Amepenya penya huko.
You never
Jamani, haya mambo ni mengi sana. Namba yetu ni 0742 111 777. Pia tupe max kwamba mimi nawaamini wanasiasa kwa asilimia hii na kwa nini? Eh? Leo tumesikia vitu vingi sana, mtu anasema mimi naona sio vizuri. Ngoja kwanza. Wewe si ulikuwa pale muda mrefu tu. Mbona leo hii unapiga kelele?